Kikosi chenu kwa upande wa Mwanza.
Hapa sisi tuko nyumbani. Unaona, hapa tuko nyumbani. Tunajua uwanja wowote ukienda ukipokelewa na wenyeji vizuri basi utafanya vizuri. Lakini kwanza uwe na timu imara. Hicho ndio cha msingi. Ukiwa na timu imara, ukipewa ushirikiano kama wanaotupa wana Mwanza, wanatupa ushirikiano mzuri sana. Ndugu zangu Wasukuma, kwa hilo nataka niwashukuru sana.
Mecky, ubora wa Mtibwa Sugar umekuwa wapi mpaka umeshindwa kupata magoli mengi kama ulivyokuwa unatarajia?
Sisi si wenyewe tu tumejichanganya kwa sababu tumepata nafasi nyingi za kutouch tu mpira uingie kwenye kambani, lakini ndio mambo ya mpira, ndio mistake hizo ndio zilivyo.
Mwalimu, wakati ligi inaanza hatukumuona Meshack kwenye ubora alionao kwa sasa hivi, lakini ameonekana anabadilika siku baada ya siku. Pengine kama mwalimu na kwa Meshack, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Sasa hicho siwezi kuzungumzia. Kipindi ligi inaanza mimi nipo Kambiaso. Unaona eh? Kwa hiyo siwezi kujibu hilo swali. Mimi nipo Kambiaso, sikuona ligi wameanza vipi. Kikubwa nimepewa mzigo na uendesha kama usitaki hizo chokochoko tuanze kuzungumzia watu vibaya wakati hapa tupo kwenye kujenga. Sio kama mwalimu kaondoka alikuwa mbaya ama vipi. Sisi kazi zetu ndio hivyo. Kuna kipindi upepo unakuwa sio mzuri. Sawa? Kwa hiyo usione mwalimu kafukuzwa ukasema labda mbaya. Hapana, hata yeye angekuwepo upepo umesimama vizuri angekuwa na okota point kwa sababu wachezaji ni hao wao. Si ndio? Kwa yote kwa yote kuwashukuru tu wachezaji.
Mbali na hayo ya nyuma, kwa maana kocha aliyopita, kiwango chake binafsi unakionaje?
Sasa mimi siwezi kusema namsifia. Nyinyi ndio mmekaa nje waandishi ambao kesho utakaa saa hizi unaenda kukaa kwenye pepa yako unaandika kile ulichokifanyaje ulichokiona. Kwa hiyo wewe kama bora wewe sasa ndio utamuelezea ubora wake. Lakini mimi kazi yangu tunarudi kesho kwenye uwanja mazoezi ni kurekebisha mapungufu na kuya strength yale ambayo tunajua haya sisi yanatusaidia. Hicho ndio kikubwa.
Mwalimu, umemaliza mchezo wa leo na unaelekea katika mchezo ambao unafuata. Pengine kwa kiwango hichi ambacho umekiona kwa siku ya leo, tutarajie kitu gani katika mchezo unaokuja?
Sasa wao wachezaji sio mashine. Nafikiri sio mashine, tuseme hivyo tu kwa kifupi. Hawa sio mashine ambayo ukienda kuweka hapo uchovu nini. Kwa hiyo huwezi kutegemea aidha mechi inayokuja akaingia na kiwango kile au akaingia na kiwango bora zaidi.